ZRB tumeamua kuja karibu na walipa kodi, na nawaona walipa kodi mko kwa mbali, msiogope, hiki ni chombo chenu. Kama una changamoto, kama unaonewa, njoo hapa utuambie, tutatatua shida zako. Kama unataka kupata huduma za leseni, huduma za vyombo vya moto, kuna mtu ulienda kupeleka ritani hazikupokelewa vizuri, changamoto zozote njooni hapa tutahudumia. Na mimi mwenyekiti ndakuwepo mwenyewe kuwasikiliza wote wenye changamoto. Inaonekana kuna baadhi ya watu wachache ambao wanaiogopa ZRB, wanaiogopa TRA. Nimekuja kuambia msiviogope hivi vyombo.
Ni vyenu.
Hivi ni vyombo vya serikali na vipo kuwahudumia nyie. Sasa hatutakuwa tunakaa ofisini, tutataka kuwafuata huku huku mlipo.
Ipo vizuri? Safi. Hujafika kunako huduma zetu lakini.
Inaonekana mnatujali sana.
Ndio.
Na jambo nyingine kusema tatizo sio tatizo. Unajua changamoto katika kuendelea katika kazi zinakuwepo tu, lakini nimeona kwamba mwenyewe kazi inaendelea vizuri na mambo yanaendelea vizuri pia. Ila naweza kusema labda hizi bureaucratic procedures kidogo zipunguzwe.
Zipi hizo bureaucratic?
Kama tuseme kama unaenda kusema unaenda kufuatilia huduma, kama sasa hivi mmeboresha ofisi yenu, mmeweka karibu zaidi kama Michezani Mall na nini, inakuwa inasaidia sana kupunguza.
Naifahamu hii hapa jumba la treni?
Ehe, naifahamu pia. Na nadhani Kiwengo pia mmefungua pia.
Okay. Ndio.
Sasa inakuwa hiyo imeboresha kupunguza msongamano kule ofisini mkubwa. Na huduma ndo zimeboreka hivyo. Na napenda kupongeza hii mambo ya kidijitali. Inasaidia sana kwa sababu inakuwa inafafanua na inaweka, yani ni clear system, inakuwa process inapunguza sana.
Okay.
Kwa hivyo nimefurahi sana kwa hilo. Enzi za kidijitali hasa kwa vijana inakuwa vizuri sana.
Wewe unatoa receipt?
Tengeneza wao.
Yes. Wewe leo umeuza watatu. Mmoja wa 15,000 na huyu ndo wa 200,000 na nusu. Sasa jitahidini mwe mnatoa receipt.
Yeah.
Receipt wala haziongezi kodi.
No, najua 98% unatoa, lakini sio 100%.
Yeah. Unatoa 2%, sio 100%.
Lakini mwasisitize wateja wenu.
Ah,